Kwa majina anaitwa Musa Sibi, ni mwalimu wa ufundi simu, napatikana VETA Kipawa. Kwenye banda letu hapa tumeandaa maonyesho ya kuweza kudemonstrate taaluma ya ufundi simu kwenye VETA ya VETA Kipawa. Kwa wale mafundi ambao wanafanya kazi ambayo bado hawajapata hii taaluma, tunawakaribisha sana waweze kupata hii taaluma. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumewasogezea hapa na kuwaonyesha umuhimu wa kuweza kuvitumia katika kazi zao. Moja ya hivyo vitu ni kifaa kinachojulikana kwa jina la microscope. Mafundi wengi wanafanya kazi bila kutumia hiki kifaa. Hiki kifaa ni muhimu sana na ni maalum kwa ajili ya kuwasaidia na kuwawezesha kuweza kukuza vitu vidogo vidogo, kwa maana ya zile component za kielektroniki kama capacitor, inductor, resistors ambazo huwezi ukaziona kwa macho katika hali ya ukamilifu, lakini ukitumia microscope inaweza ikakurahisishia kazi na ikafanyika vizuri kabisa.
Unajua mafundi wetu huko mitaani tumezoea hatuwaoni na vitu vingi sana hapa, na labda pengine mtu anaweza jiuliza hivi vitu labda vinatumia gharama sana, ndio maana hawawezi kuwa navyo. Kwa hiyo una nini cha kueleza watu au mafundi ambao hawajapata haya mafunzo na wana vifaa labda tofauti na vidogo kuliko hivi mlivonavyo nyinyi?
Ni kweli vifaa vinavyohitajika katika kutengeneza simu vina gharama, lakini hata kwa yule ambaye ana uwezo wa kupata shilingi 10,000 kwa siku, ana uwezo wa kuitunza hiyo pesa na ikamsaidia kuweza kununua kifaa kimoja kimoja kulingana na uhitaji na umuhimu wa kifaa husika. Endapo kama atakubali kutunza at least 5,000 kwa kila siku, baada ya miaka miwili ana uwezo wa kununua karibia vifaa vyote ambavyo ni vya msingi. Lakini vipo pia katika kategoria, kuna ambavyo vina standard ya juu na kuna ambavyo vina standard ya kati na kuna vyenye standard ya chini. Mfano ukiongelea hii mita, hii ni Fluke 179 ambayo gharama yake ni almost 800,000 mpaka 900,000. Lakini kuna mita zingine ambazo utazikuta kwa shilingi 50,000, zingine utazikuta kwa shilingi 15,000, lakini pia zinaweza zikamsaidia kufanya kazi, kumwezesha na kumkuza kibiashara na kiuchumi, hatimaye kufikia kumiliki kile kifaa ambacho ni kizuri na kinaweza kumsaidia kufanya kazi kwa ufanisi. Nje na hapo pia baada ya kupata mafunzo chini ya uasisi wa TCRA pamoja na CDF, wanahimizwa waweze kutengeneza vyama, umoja, ushirika. Kupitia vile vyama wanaweza wakatengeneza organization na kuweza kufesi hata makampuni ya simu, kwa sababu simu nyingi zinakuja zina shida, na wao ndo wanatatua zile simu, wanaweka voucher, then makampuni ya simu yanaendelea kugenerate income. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza project ambayo inaweza ikawasaidia kumiliki workshop kubwa, kwa maana wakapata mkono, wakashikwa mkono na serikali pamoja hata na makampuni ya simu na makampuni yote yanayohusika na vifaa vya kimawasiliano. Hii kwa jina inaitwa Mini Desktop Defreezer, LCD Defreezing Machine. Ni mashine maalum ambayo inafanya kazi ya kubandua glasi au tachi za kwenye vioo, especially vile vyenye edge. Hivi vioo vimetengenezwa na material tofauti tofauti. Kuna ambavyo vimetengenezwa na material yenye kuruhusu kujikunja, na vingine vimetengenezwa na material ya glasi, vingine vimetengenezwa na material ya karatasi. Sasa vile vyenye edge vyote, especially vioo vya Samsung, mfano kioo kama hiki hapa, unakiona hapa kiko flat, lakini pembeni huku kimebend. Ina maana hiki kina uwezo wa kujikunja. Sasa hii mashine yako ukishaipata unaiwasha. Ukiiwasha kuna display hapo ambao unakuja kufanya configuration zake kwamba unataka useti ubaridi kiasi gani. Ina uwezo wa kugenerate ubaridi mpaka hasi nyuzi joto 200, hasi nyuzi joto 200, ambapo unakuwa ni ubaridi wa hali ya juu sana. Kwa maana kwamba nikiweka hiki kioo, baada ya muda fulani nitakuta hiki kioo kimejikunja. Yaani kimejikunja kabisa, lakini hii glasi ya juu ni glasi haiwezi kujikunja, kwa hiyo yenyewe itabaki imekakamaa. Kwa hiyo itakuia uwepesi, wewe utakuwa unaibandua tu taratibu, inatoka pasipo kuharibu hiki kioo, kwa sababu gharama ya hiki kioo ukiharibu dukani almost karibia 400,000 na point. Lakini ukija kufanya replacement unaweza ukamwambia mteja let's say 150,000, 120,000. Endapo utakiharibu utakuwa umetengeneza mazingira magumu ya kazi.
Lakini ukitumia kifaa cha kisasa kama hiki kitakurahisishia sana kazi. Kwa hiyo hii inaitwa defreezer machine, kazi yake ni kuseparate vioo kwa mfumo wa baridi. Lakini hii hapa juu, hii ni LCD separate machine ambayo yenyewe inafanya kazi ya kuseparate vioo ambavyo vipo kwenye mfumo wa edge kwa uchache sana, lakini mara nyingi ambavyo vipo katika mfumo wa flat kama hiki. Ukishaiwasha utaseti temperature yako. Kuna raba maalum ambayo inafanya hiki kioo kisiweze kutereza, lakini pia imefungiwa mfumo wa vacuum pump ambayo inafanya kazi ya kuvuta hiki kioo wakati una separate kisiweze kujitingisha, na kuna waya maalum wa kukatia tunaita cutting wire. Ni bei nafuu. Almost fundi yoyote yule anaweza kamiliki hii mashine. Karibia laki, laki na 20, si sawa na hizi huko. Kwa hiyo hii yenyewe ina separate kioo kwa mfumo wa joto, lakini hii inatumia mfumo wa baridi. Ukishamaliza kuseparate, inatakiwa urudishe ile glasi sasa. Ili uweze kurudisha ile glasi, inakuhitaji uwe na mashine ambazo zitakusaidia kufanya hiyo kazi. Miongoni mwa hizo mashine ni hii mashine ambayo inaitwa lamination machine, hii kubwa. Inafanya kazi ya kulaminate na pia inafanya kazi ya kuondoa bubbles. Kwamba baada ya kutoa kile kioo kilichokuwa kimepasuka kwa maana ya glass, let's say umeitoa hii glass, umeshaitoa hii glass ambayo ilikuwa imepasuka pasuka, umechukua mpya, kuna gundi maalum ambao utaiweka kulingana na ukubwa wa ile glass, alafu utailaza hapa juu. Baada ya kuilaza, kuna process ambazo unatakiwa uzipitie kwenye hii mashine kwa maana ya kuikalisha, na kuna supports, vifaa vyake ambavyo vitakusaidia. Mfano hii ni ya edge, imekaa katika mfumo wa edge. Kwa hiyo kile kioo cha edge utakuja utakilaza hapa, tayari umeshakiwekea na ile glasi mpya, then utaiweka, utafanya configuration zako kwenye mashine. Baada ya hapo ukimaliza, kile kioo kinaweza ikawa kimetengeneza hali ya vidoti vidoti. Vile vidoti vidoti tunaita ni bubbles. Sasa kuna namna pia kuondoa vile vidoti vidoti ambavyo sasa itakulazimu uje kwenye chemba ambayo inakuwa upande wa pili wa hii mashine, chemba maalum kwa ajili ya kuondolea zile bubbles. Kwa baada ya kufanya lamination, nitachukua kile kioo changu alafu nitakiweka kwenye hii sehemu ya bubbles, then nitafanya configuration. Baada ya hapo itakaa kwa muda wa dakika 3 mpaka 5, then ukija kutoa unakuta kioo kiko slim. Na hii pia ina facilitate zaidi, hizi mashine mbili au tatu zita facilitate zaidi viwanda kama sera yetu inavyoonyesha kauli mbiu ya maonyesho ya 45. Ina facilitate sana viwanda. Ukiangalia kwa nchi zingine kama China, India, wana refurbish factories. Yaani unakuta mtu simu yake imepasuka kioo cha juu tu, ila kile cha ndani kinafanya kazi vizuri, anaamua kununua simu nyingine mpya. Kile hatupi, anaenda kuuza, au anaweza akatupa, wakapita watu wa kukusanya, wakakichukua wakapeleka kwenye refurbish industry. Kule wanaenda kutoa ile glasi ya juu, then wanaweka glasi mpya, kile kioo kinarudi sokoni kama kipya na watu wanauziwa. Tunasema refurbish LCD. Na hii hapa ni microscope ambayo ina mchango mkubwa sana wa utengenezaji au urekebishaji wa simu za mkononi. Kwa maana kwenye hizi simu za mkononi kuna component ndogo ndogo sana ambazo zimetengenezwa kwenye hii simu, kwa maana ya capacitor, hizo resistor. Kwa hali ya kawaida kwa macho zingine unakuta zimesogeleana. Unaweza ukajikuta umegundua hii capacitor ndiye iliyo short, lakini wakati wa utoaji ukajikuta umevuruga karibia capacitor 20. Lakini ukiwa na microscope itakusaidia kukuza lile eneo, then zile capacitor unaziona katika uwanda mpana, kila kimoja unakiona kimejitegemea, na unavyokitoa unaona kabisa anatoa kitu kimoja. Especially kwenye ufundi wa iPhone, tunawafacilitate sana mafundi simu waweze kumiliki hizi mashine. Hii ni karibia milioni 1.5 mpaka milioni 2, lakini kuna za 500,000, 400,000, 150,000. Zote hizo zina uwezo wa kumsaidia kukuza na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.